Na raha mara 10.
Nataka hiyo ya kwanza.
Raha ya kwanza ni hawa viumbe ambao wanarudi sasa hivi nchini Tanzania kutokea kuwafumua na kuwashenyeza Waarabu wale ambao ni original, sio Waarabu wa Kichina.
Ala. Watoto wa Ibenge. Waarabu weusi.
Waarabu wenyewe, sio Waarabu wa Kichina.
OG.
Mwarabu hawezi kuitwa Shangfanshoshi. Mwarabu ana jina lake Al Hilali Omdurman, National Ahli.
Omdurman.
Umeona majina ya Kiarabu eh?
Okay. CS Constantine.
Belouizdad, Sex Constantine.
CS Sfaxien.
Hilo la Kichina hilo. Hilo la Kichina.
Okay.
CX Function.
Sfaxien. Sfaxien.
Hilo la Kichina. Kuna Mwarabu anaitwa MC Alger, USM Alger, hao ndo Waarabu.
Okay.
Ambaye anayekuja hapa ni MC Alger naye Mwarabu.
Aha.
Tutamshenyeza kama Waarabu wengine. Lakini wale waliofunga Waarabu wa mchongo wa Kichina wakapigana nao Kichina. Raha ya pili ni kwamba madunduka yamefungiwa.
Umeona?
Umbea, umbea unyimwi.
Umeona?
Wenda kunyima chakula shekhe, lakini maneno wanakupa shekhe.
Ehe. Hiyo imekukosha eh?
Katika raha nilionayo madunduka kufungiwa.
Una roho mbaya.
Alafu kuna wanangu wameshakata tiketi wa makolo.
Ehe.
Kilichotokea ni kwamba hela yao imeliwa, yaani hata hela hawarudishiwi.
Bado hawajatoa statement.
Statement ya nini wewe?
Itarudishwa bwana.
Aliyetoa statement kafu mwenye mpira wake
Mtu ambao wameshakata tiketi taratibu bado.
hela imeliwa, yaani walionunua tiketi wa makolo hela imeliwa.
Sasa wanaitumia robo finali.
Ndio itaenda kulipa madeni.
Kwa hiyo imekosha sana.
Oya, alafu sio tu wamefungiwa mechi mbili na hela wanadaiwa. Yaani
Jana unajua ilikuwaje? Ilikuwa mechi mbili lakini wamesamehewa moja. Kwa hiyo mechi moja tu ndio ikaingia 40. Kwa hiyo mechi ya robo finali watakuwa na mashabiki. Wamepunguziwa adhabu.
Kafu na TFF. Ili mimi naliongeza. Kama walivunja waling'oa viti 256, si ndio? Wamefungiwa na wanalipa milioni 96. Hawa mabwana walivunja viti 50,000 mechi ya Tambwe. Viti 50,000 walivunja mechi ya Mistambwe. Hawa Benjamin Mkapa, adhabu yao haijatoka, na adhabu isichague mwaka. Hata kama walifanya kosa miaka 90 wanafaa kuhukumiwa sasa hivi.
Wapeni Tambwe.
Hiyo ipo duniani kote. Kwani ukiua ukaondoka nchini, ukirudi kesi sinasoma. Kesi ya madunduka ya kung'oa viti ya Mistambwe, kesi ya ligi kuu inabidi hukumu itoke.
Kwa hiyo unasomea kesi nyingine.
Kesi inabidi irudi kwamba kumbe kuna sheria ya kufungiwa na kulipa fedha, kwa sababu waling'oa 250 viti wanalipa milioni 96 na mechi moja. Hiyo kwa sababu waling'oa viti kwenye Benjamin Mkapa mechi ya Tambwe waling'oa viti 50,000. Izidishwe 250 mara vile 50,000 kwenye kalkuleta. Sasa tunarudi kwenye wazee wa kalkuleta, tunajua sasa mahesabu.
Mambo yenu sasa hayo.
Zidisha 250 mara 50,000 utapata hela ambayo anatakiwa kulipa kwenye milioni 96 mara 50,000 mara 50,000. Alafu hapo ndo unapata idadi ya pesa wanazodaiwa na TFF walipong'oa vile.
Ya Mistambwe.
Alafu baada ya hapo wanatakiwa wahukumiwe mechi ngapi wasicheze msimu mzima. Madunduka wanatakiwa kucheza bila shabiki yoyote wa Kolo, marufuku.
Ligi kuu.
Na wale sasa ndio wajerajera original. Hii ni jela ya mpira.
Ndio.
Hii ni jela ya mpira. Hii ni jela ya mpira. Sasa ni rasmi, makolo wako kwenye jela ya mpira, wamefungwa wote, hawaruhusiwi kwenda uwanjani. Wakionekana uwanjani, hai hai hai, kitakachowakuta yani, kama kuna dunduka ataenda uwanjani.
Kwa mengine hayo
Saa hizi starehe ilobakia kwao wachague mechi za Yanga waende wakaangalie, lakini kama watajichanganya kwenye mechi zao, jela inawahusu. Mchome peke yake ndo atafaidi mpira.
Yaani ilikuwa ni kwamba mkicheza ile tarehe 18 kama mna gepu la mtu mmoja, wewe ilikuwa 60,000. Mna bahati sana nyinyi.
Yani tarehe 18, tarehe 18 tutakachoenda kukifanya Benjamin Mkapa, dunia hii haitaamini. Sio nyinyi, nyinyi hapo, nyinyi sio kwamba hamjui au wao wachambuzi wanaojitekenyesha, sio kwamba hawajui Yanga watafanyia balaa gani, wanajua, ila kwa sababu wanalipwalipwa visenti ndio maana wanajitekenyesha. Ila dunia ndio tunataka tuijuze sasa balaa gani ilienda kufanyika tarehe. Shekhe, weka kwa kutulia, mimi nakuhakikishia leo VIPA imekata leo tu day one, yani VIPA hakuna.
Ndio.
Kesho tunamaliza VIPB. Mimi ninavyowajua wana Yanga, kesho wanashambulia VIPB. Baada ya hapo kinachofuatia mpaka Alhamisi tutaenda na full house. Alhamisi.
Lupaso itakuwa full house. Alafu sasa makolo watatafuta kiwanja cha kwenda kushangilia. Sasa hivi makolo ni wazee wa vibanda umiza tu. Mimi siwezi kuongea na watu wa vibanda umiza. Si naenda uwanjani nini, unajua la uwanjani wasafiri nini. Uwanjani la.
Mara yako ya mwisho kuona uwanja unaingia mechi kubwa bila mashabiki unaikumbuka?
Mimi Yanga sijawahi kuona.
Kwa Tanzania tu.
Tanzania imefungiwa, hatujawahi kuwa na tabia hiyo. Wale sio wa Tanzania.
Zaidi ya corona.
Wale sio wa Tanzania. Mtanzania anaweza kama mkorofi kweli mpaka anafungiwa. Unajua kama makolo angekuwa anaishi Kongo ashanyongwa. Ha? Kongo jana wamenyonga vijana 100 na. Ukiwa na makosa kama haya, ukiwa na Makongo unanyongwa. Kongo jana wamenyonga vijana wadogo kwa sababu ya uselamavi na uhuni. Na madunduka na uselamavi wao na uhuni. Nchi kama nchi sasa inabidi iwe na sheria kali. Hawa wanafaa kunyongwa.
Ah, kuwa na huruma bwana.
Madunduka wanatakiwa wanyongwa kwenye nchi. Hawa hawana faida. Wana faida gani kama unakuja unaharibu mali asili za nchi, eh? Unaharibu kiti dola 40. Hamna kitu kilinikwaza kama ile siku. Unang'oa kiti. Jadu. Hivi unajua thamani ya kiti cha taifa, mtu analipa kodi. Unachukua unampiga nacho mgeni. Shingfanshie ni mchina wa watu kajilowea Afrika bahati mbaya, kajilowea Afrika bahati mbaya tu Shingfanshoni wao kwa bongo Afrika. Make sisi Afrika tuna asili, si wenyewe ni weusi. Lakini tuna asili ya kupokea watu wengine na kuwakaribisha kwenye bara letu. Na wanaishi. Waarabu wamejichagulia kaskazini yao na nini na nini. Wachina nao wamejichomeka pale Shingfanshon, Wachina wamejichomeka nao kwenye kile kisehemu kidogo cha kaskazini. Si umenielewa? Lakini si ruhusa Tanzania kumfanyia vurugu raia wa nchi yoyote. Ni kosa la jinai. Madunduko wanafaa kunyongwa, adhabu yao wanatakiwa wapewe kama adhabu ya vijana waliopewa Kongo.
Sasa Kisugu akinyongwa utafurahia?
Yani wakati ananyongwa na mimi nanyonga bata, nakula nyama.
Yaani wewe Kisugu ananyongwa.
Yaani Kisugu akinyongwa na mimi nanyonga bata huko. Na mimi nakula nyama. Kwa sababu una nidhamu, alafu unaenda unapewa tuzo ya shabiki bora. Shabiki bora anaweza akafanya vurugu. Shabiki bora kabisa. Mashabiki bora, njoeni muwaone tarehe 18.
Godi.
Sisi hatuna hadhi ya kufungiwa. Semaji kasema tusiwashe nini fataki wala nini. Uliona? Sisi wasikivu na ni waelewa. Karibuni wana Yanga, ndio maana mechi za Yanga kuingia hapa sasa hivi matawi yote atapewa gate pass kwa mara ya kwanza.
Okay.
Sio gari moja moja, matawi yote yatakayokuwa yanaenda uwanjani yatapitia Jangwani, anachukua gate pass, akifika anaingia na gari uwanjani moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Huo ni utaratibu wa Yanga kwa mashabiki. Ndio raha ya kuwa na mkurugenzi wa mashabiki na wanachama kama Ibrahim Samuel. Ukiwa naye, mpo naye site, mpo naye wapi, anajua matatizo na changamoto za mashabiki wake. Sasa wewe unakuwa na mashabiki wale hivi, unamjua hata mkurugenzi wao anayewaunganisha mashabiki?
Kisiwa.
Mzee Kisiwa yupo?
Mzee Kisiwa yupo.
Anakisiwa wapi tena? Anakisiwa wapi? Nchi nayo na majina mengi.
Kwa hiyo Godi, ni muda wenu sasa kwenda.